Rafiki yangu, nikukaribishe kwenye channel ya Niko Shining Star Heaven Embassy. Na Mungu amenipa neema leo tujifunze. Leo tuna topic inasema hivi kwamba njia hizi tano zitakufanya uishi kwa furaha, uishi kwa amani hata katikati ya vita kubwa ya kiroho na ya kimwili. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Ni kweli, lakini Yesu Kristo amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Nakumbuka Yesu Kristo ndo mfalme wa amani, naye amepanga kutupa amani kisha tuwe nayo tele. Maisha na safari ya wanadamu wengi duniani hawana amani, hawana furaha kwa sababu ya hali na mazingira yanayoendelea kwenye maisha yao. Sasa kuna vitu tunapoviruhusu kwenye maisha vya kimwili na hali zinazotokea kimwili ili ziondoe amani na furaha yetu ya kimungu, tunazidi kutengeneza majanga juu ya majanga. Kuna wakati unatakiwa ufanye haya hata katikati ya vita, hata katikati ya majaribu, hata katikati ya kukataliwa, hata katikati ya kuumizwa, hata katikati ya kuonekana si lolote si chochote, na hata katikati ya watu wanapokuwa wanatamka mauti au kutaka kukuangamiza hapa duniani. Zingatia hili, litakusaidia sana. Kusoma Wafilipi 4:4 mpaka 7, nataka nikusomee na nikuelekeze ni nini cha kufanya na utashinda na zaidi ya kushinda. Wafilipi 4:4 mpaka 7, maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Cha pili anaendelea kusemaje? Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Kitu cha tatu anasemaje? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Alafu haja zetu zijulikane kwa Mungu. Nne na mwisho anakwambiaje? Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itatuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha na safari ya mwanadamu, kuna wakati unaona ni afadhali kuchukia, ni afadhali kununa, ni afadhali kuwa na uchungu moyoni, ni afadhali kutosamehe, ni afadhali kuwa ni mtu ambaye hawezi ukaachilia. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya mazingira na matukio uliyofanyiwa au yaliyotokea kwenye maisha yako. Lakini jiulize, tangu ukae na hayo yamekusaidia nini? Mwanadamu anapokuwa na uchungu, kinachotokea ni nini? Ni maumivu, ni mateso, ni kukosa amani na kukosa furaha kabisa. Mwanadamu anapokuwa na hasira akadhihirisha kwa hasira yake yote, ina maana ni ishara ya maumivu makubwa zaidi yanazidi kujengeka ndani yake. Mwanadamu anapojiona kwamba hana haja ya kusamehe, mwanadamu anapojiona kwamba hana haja ya kuachilia, hana haja ya kubariki hata wanaomlaani, hana haja ya kuwaombea wanaomuudhi, hana haja ya kuachilia kitu kilichomuumiza, mwanadamu huyo huwa anajiona anakuwa kwenye akili yake mwenyewe. Maana mwanadamu akiwa kwenye hekima yake mwenyewe anajiona ni kama ngome imemzingira na ndo kitu kinachofaa. Lakini anaposhindwa kuelewa kwamba Mungu yeye anaweza kuleta amani katikati ya vita. Tunachohitaji ni nini? Ni kutengeneza furaha hata katikati ya maumivu. Kutohesabu kila maumivu tunayoipata kama njia ya kutuangamiza, bali tuzihesabu kama changamoto na masomo tunayotakiwa kuyasoma ili tuzidi kukua na kuboresha maisha yetu zaidi. Tukianza kujifunza kila somo au somo kwa kila tatizo, tutaanza kujifunza kuwa na amani na furaha na kujua haya yote yanapita. Kwa sababu jambo likishatokea ukalishikilia zaidi, litazidi kukuumiza na halitobadilisha chochote. Ndio maana maandiko yanasemaje? Yafute yote ya kale, uwe kiumbe kipya katika Kristo. Kwa nini alisema hivyo? Ni kwa sababu tunapobadili mfumo na kufuta yale yaliyopita ambayo yanatuumiza na hatuwezi tukayabadilisha, tunatengeneza mfumo mpya wa amani na furaha na mafanikio mbeleni. Sasa leo nataka nikwambie, furahi katika Bwana, usifurahi katika vitu. Wengi kwamba lazima tuwe na watoto ndo tufurahi, tuwe na mke ndo tufurahi, tuwe na fedha ndo tufurahi, tusipitie hasara ndo tufurahi. Hata katikati ya hasara furahi, hata katikati ya changamoto furahi, hata katikati ya kukataliwa furahi. Ufurahi katika nini? Katika Bwana. Amini yeye anaweza kukuvusha. Jua yeye ni nani, amekuvusha mangapi. Yeye ni Mungu wa nini? Wa dunia nzima. Yeye ndo anayeweza kuleta amani, yeye ndo anayetuwazia mema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yeremia 17:5, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie kama kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Mungu. Atakuwa kama fukara nyikani ambaye hatojua mema yatakapotokea. Cha pili unachotakiwa kufanya ni kuwa mpole, na upole wako ujulikane na watu wote. Kuna wakati unakuwa unatamani ugombane, lakini hamna haja ya kugombana, maana hata unayegombana naye muda mwingine ni mtu wa duniani ambaye yeye kupambana, chuki na hasira ni kitu cha kawaida kwake. Mtu yeyote asiye na roho wa Mungu, kukutukana, kukudharau, kukuudhi, kukuona hufai, kukudhalilisha au kutaka akuue ili amiliki ni kitu cha kawaida, kwa sababu ndo roho ya shetani ya kibinadamu au ya kidunia. Lakini mtu akishakuwa na roho wa Mungu, hapo ndipo anaweza kuanza kuwaza na kuona thamani ya mwanadamu mwenzake hata kama amemkosea. Lakini kitu cha tatu, jitahidi usijisumbue kwa neno lolote, bali wewe kaa katika kusali, kaa katika kuomba, kaa katika kumshukuru Mungu. Maana unapofanya hayo utaweza kushinda. Lakini kitu cha nne ninachokushauri ufanyeje? Hakikisha unakaa katika amani ya Kristo ili uhifadhi moyo wako usije ukaleta uchungu na maumivu. Na mwisho kabisa, ikimbie dhambi, ishi maisha matakatifu. Ukizingatia hayo utaweza kushinda. Na hayo yote yaongozwe kukaa katika neno la Mungu, kulisoma mara kwa mara na kulitafakari na kuliishi. Kaa katika kuomba mara kwa mara, kwa kunena kwa lugha na kwa kusimamia neno la Mungu. Kaa katika kukesha, kaa katika kufunga, kaa katika maisha ambayo yana future na maono makubwa kwenye maisha yako. Usikubali kuwa mtu wa kawaida. Usikubali kuwa ni mtu unayekata tamaa. Usikubali kuwa ni mtu mnyonge. Usikubali kuwa ni mtu ambaye atafilisika. Usikubali chochote kile negative kwenye maisha yako na kwa uzao wako. Usikubali kile unachokubali ni cha kwako, usichokubali sio cha kwako. Nikiwa na maana gani? Kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi ndio wanaokula matunda yake. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21. Lakini maandiko yanasemaje? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona mkuu utakuwa mkuu, ukijiona bora utakuwa bora, ukijiona unapendwa na Mungu utapendwa na Mungu. Lakini ukijiona unachukiwa na Mungu, una hasara, ni maskini, hufai, utakuwa hivyo. Soma kitabu cha Mithali 23:7a. Lakini pia mwisho wa mwisho nataka nikwambie jambo hili. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Lakini lazima uandae jambo lile unaloliandaa likiwa linaendana na mapenzi ya Mungu, Mungu atalithibitisha 100% bila kupepesa macho. Maandiko pia yanasemaje? Hiyo ni Mithali 16:1. Mithali 16:9 anakwambiaje? Mwanadamu anatengeneza njia yake, Mungu anathibitisha hatua zake. Kwa hiyo tengeneza njia leo, usikae kimya. Usiache kuwa mbunifu, usiache kumtukuza Mungu, usiache kufanya mipango ya maendeleo, usiache kufanya mipango ya kumtukuza Mungu na namna ya kuishi maisha ya furaha na namna ya kuishi na wanadamu. Kumbuka neno hili, atengenezaye marafiki wengi ni kwa ajili ya uangamivu wake mwenyewe. Na chunga mguu wako unaenda kwa jirani yako, maana wengi wamekuwa na vita, wametengeneza uadui kwa miguu kuenda kwa jirani sana. Maisha yako duniani, jitenge, kuwa na Mungu asilimia sana kubwa. Wapende watu wote, ila usimwamini hata moja. Waheshimu watu wote, lakini usimwogope hata moja. Mwogope Mungu tu na umche Mungu tu hapa duniani. Napenda. In Jesus name, shalom.